Mpaka muda huu klabu ya Simba Wekundu wa Msimbazi imefanikiwa kuweza kuchukua saini ya beki wa klabu ya Wanajangwani ambaye alikuwa anacheza kama sentafu. Huyu ni Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini pia ni fahari ya Coastal Union ya Tanga, na bila shaka nafikiri kwa wakala wa Bakari Nondo Mwamnyeto alizidi kulithibitisha hilo, na ikiwa ni taarifa ya kuweza kuinukuu kabisa kwamba tayari klabu ya Simba ilikuwa imeweza kupeleka ofa kwenye klabu ya Wananchi na ilikuwa ni kwa mkataba wa mwaka mmoja kwenye klabu ya Simba Sport Club Wekundu wa Msimbazi. Hivyo mpaka muda huu taarifa tulionao ni kwamba tayari klabu ya Simba imeweza kufanikiwa kuchukua saini ya Bakari Nondo Mwamnyeto ili mradi kuweza kusaidizana na wachezaji kama kina Che Malone Fondoh, lakini pia na wachezaji ambao watakuwa tayari wameweza kuhusika katika usajili kama Lameck Lawi, lakini pia na wasajili kadha wa kadha ambao watakuwa kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Lakini nafikiri ni muhimu ni kwamba kwa Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye klabu ya Wananchi imeonekana kabisa kwamba haihitaji kuweza kuendelea naye na imeweza kuleta tafrija ambayo kwa klabu ya Simba lakini pia na klabu ya Azam, kwa sababu ofa zilizoweza kwenda kwenye klabu ya Wananchi ilikuwa ni Azam FC wana lambalamba, lakini pia na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Lakini matakwa na moyo wa Bakari Nondo Mwamnyeto na mapendekezo ni kuchezea klabu ya Simba, na ilikuwa ni kama ndoto kwenye maisha yake, na hatimaye tayari mambo yameenda sawa sawia. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba unahisi kabisa kwamba kwa Bakari Nondo Mwamnyeto kutoka kwenye klabu ya Wananchi na kuelekea kwenye klabu ya Simba na kile kiwango alichonacho, unahisi kabisa kwamba anaweza akawasaidia klabu ya Simba ama anaweza akaenda ndivyo sivyo? Basi cha msingi tukutane kwenye comment za hapa na pale, lakini as always ni kwamba hii ni Hatuboy Media na my name is King Misha Hustlerman Talent, King of Vogue 98 Hustlerman Talent.